Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Yamejaa na huku yanaongezeka na kuwa mengi, lakini kwa mshangao hayaumu, yako baridi, sio ya chumvi, ni maji mazuri. Na kama unaona hizi bomba zinatoa maji ndani zinapeleka mitaani. Jambo la pili, nafikiri mlangoni pale unaona pana vitambaa vingi vyekundu, vyeupe.
Ndio.
Pale wanakuja watu mbalimbali Tanzania hii au nje ya Tanzania, wengine kutoka Kenya, Pemba, wapi wapi wapi, kila sehemu wanatoka, wanakuja pale. Wanakuja maraisi, wanakuja wabunge kwa kuomba maombi yao au kuweka nadhiri zao pale, au wenye matatizo tu nyumbani, au mabiashara, wafanya biashara. Sasa huwa wanakuja pale, wanakutana na mhusika hapa, chukua moto na ubani, wanakwenda pale, mtu anazungumza maneno yake aliyo nayo mwenyewe. Sasa basi, anapofanikiwa tu inatakiwa lazima arudi kwa kujaleta kitambaa cheupe na chekundu, vitambaa viwili, Vyote viwili, na vyote vinakuwa robo mita robo mita au nusu mita, uwezo wako.
Au chekundu. Anatakiwa alete vyote viwili.
Alafu na ndani zimo sahani. Sahani zile unatakiwa uziletee vyakula kama asali, tende, halua, mayai, lakini ya kuku wa kienyeji. Pale inakuwa tayari, kwa sababu hili pango ni pango ambalo ni mzimu kwa kweli. Huwa wanakuja watu kila aina na salama. Na mapango kama haya wanakuwa wanakaa majini, mashetani, ndo nyumba zao. Kwa hivyo kwanza wanawake tu wajawazito hairuhusiwi kuingia, au kama mwanamke yuko kwenye siku zake hawezi kuingia mpaka leo. Na zamani ilikuwa ukavaa nguo nyeusi hairuhusiwi kuingia, nguo nyekundu hairuhusiwi, wala mwenzio kumwita jina lake fulani. Zamani hiyo haipo. Sasa tunaambiwa historia imejijenga hapa. Kulikuwa na mzee mmoja ameoa wake wawili ambaye ni Miza na Mariam, wote wake wa mume mmoja. Na wale walikuja ndani kwa kuchota maji, na ilikuwa wale wanawake kila wanapokwenda walikuwa wanakwenda pamoja, kama kukata kuni za kupikia, wanakwenda pwani kuokota zile chuale chaza zile kuja chota maji, yani kila sehemu wanakwenda pamoja. Lakini kwa mara yao ya mwisho walikuja humu ndani kuchota maji, na wewe ushaambiwa ukaja humu usivae nguo nyeusi, usimwite mwenzako jina, lakini yule mke mdogo ambaye ni Mariam alichota maji haraka na alitoka nje, akaona amuite jina lake Miza, na yule kama aloshtuka aliitikia, ndio alipotokea mabadiliko na kuwa jiwe kabisa. Sasa hilo jiwe lipo mpaka leo, ingawa sehemu nyingi hazionekani, lakini sehemu ya sura utaiona. Ilikuwa lina mavazi, mavazi yashaharibika huyaoni. Ilikuwa lina mtungi, mtungi sasa haupo kwa sababu pana jiwe juu. Kila siku lile jiwe Linashuka chini, lishakaribia kumgonga kichwani.
Linashuka.
Najua mawe yanakuwa.
Ndio.
Na hilo jiwe la huyo Miza lipo limechuchumaa, linakuangalia vizuri. Hata na ile sura siku hizi pia inaharibika, lakini bado jiwe lipo, liko kama hapa, maji yapo kama hapa, sio mbali.
Inakuondoka.
Kwa hivyo yule Mariam alipokwenda zake, fika nyumbani, anaulizwa mwenzako yuko wapi, mbona umerudi peke yako? Ah, maana yake ndo alipokuja watu wakaingia humu ndani, wakakuta kitu ambacho kigeni, mwanzo kilikuwa hakipo. Wakaona ni bila shaka ni yeye, na kuulizwa kwa nini ulimwita jina huyu, Maana yake mwanzo alikataa, tena mwisho alikuja akakubali.
Kwa sababu inajulikana sababu mpaka mtu ageuke jiwe ni kwamba ameitwa jina.
Kutokana na wivu aliokuwa nao ikabidi lazima amwite alivyozungumza ili apate mume wa peke yake.
Abaki peke yake.
Kwa hivyo hukumu kwa wakati huo ikachukuliwa na yeye akauawa, na alizikwa maeneo ya hapo karibu.
Akauawa. Hapa hivi.
Kwa hivyo historia kwa ufupi nafikiri nimemalizia hapo.
Ndio hiyo. Sawa sawa. Na kabla ya hapo sijui hivyo vitu ambavyo viliwepo humu ndani, wazee ambao waliweka hawajapata historia wazee ambao ndo waliweka majini humu ndani au nani au mizimu.
Hiyo hamna, kwa sababu hili kwanza limevumbuliwa. Kwanza haya maeneo yote kulikuwa kuna konde za watu ambazo wanalima mbaazi, miogo wakati huo, sio kama sasa hivi majumba huko. Lakini wakati huo kijiji chetu majumba yako huko pwani na sehemu hiyo hapo kidogo, nyumba kidogo mbili tatu, watu wengi wanakaa pwani kabisa. Humote ni eneo ya konde zao, ndo alipolivumbua. Sasa kulivumbua wakati huo huyo mkubwa wa kijiji
Alikuwa anajua.
alikuwa anajua kwenye kichwa chake kuna unajua watu wengine wanakuwa na madudu, ndo akawaambia kwamba mnokwenda kuchota maji msitane, msivae nguo kadhaa, msifanye hivi, kwa sababu hapa pahala panatakiwa jina. Wale madudu yaliyowekwa humu ndani yanataka jina la hapa, na ndo maana huyo Miza alipoitwa Miza kuitikia, ina maana ndo jina lake hapa mpaka leo. Huu mtaa mzima unaitwa Miza kutokana na jina la huyo
Miza hapo.
yani mpaka leo tokea enzi hizo na kwenda Kizimkazi, Miza wa Miza ndio hapa.
Kwa hiyo kwa mfano hata leo nikiitwa tena mimi huku nabadilika au sasa hivi ishapotea hiyo nani?
Amna, kwa sababu ndio ilikuwa inatakiwa hilo tu jina.
Haya, ishapatikana jina basi kwa hiyo.
Jina tu kubwa. Sasa hivi ndo kama hivyo nilivyokuambia, kina mama wale wajawazito wenye siku zao wale wameambiwa wasiingie.
Sawa sawa. Basi nadhani na shauku na mimi nikaone nikamuone Miza.
Haya, bismillah, tuanze tu tukaangalie.
Inshallah. Haya.
Viatu si vinavuliwa nje?
Anaweza kuvaa viatu. Mimi vyangu hivi hapa navyo. Kama ana simu na tochi anaweza kuwasha, sababu kidogo ukaingia kwa mwanzo lazima utaona kiza, lakini baada ya kufika pale, si unapaona pale,
Ndio.
baada ya dakika mbili tatu unapata mwangaza mzuri, maana macho yanakuwa yashazoea kwenye kiza.
Utazoea.
Hapa unashuka taratibu pole pole, unakuja zako humu unamopita mie.
Na ni pango kubwa
Pango kubwa, pango sio dogo. Kama wanakuja wanafunzi, wanaweza kuingia wanafunzi 40 40, wanatoka 40, wanaingia 40.
kwa wakati mmoja. Pengine baada ya muda tu hii story watu watakuwa wanaipata kwa maneno kwamba jiwe litakuwa lishapotea sasa.
Ndio kweli, kwa sababu jiwe kila siku linakaribia. Unaona maji haya? Maji haya,
Baridi kabisa.
maji yako baridi. Haya sasa hivi yako hapa. Basi ikafika mida yanakuwa yanajaa, yanafika hapa.
Yanafika huko. Maji kule ya kijana haya yanajaa.
Kama kule sasa hivi tayari yanajaa kule. Hivi sasa hivi yanaongezeka.
Sawa sawa.
Huko kote iwapo ndo pampu. Kwa hivyo hayo maji huko kote maji hayo wala yeshi. Ni mengi sana. Tunaona?
Kuna mtu ashaye kuingia huko chini ndani?
Kwenda yake mtu labda mwisho hapo ilipofungua.
Pampu.
Lakini huko hajafika mtu.
Zaidi ya hapo
Sasa jiwe hili hapa.
sahani ndo hizi huko.
Sahani hizo hapa. Hizo sahani ndo sahani ambazo zinazotiwa vyakula akishafanikiwa mambo yake.
Chakula. Mtu akishafanikiwa hapo.
Kwa hivyo anakuwa anarudi hapo kuleta mayai, tende, halua, ndizi mbivu aina ya pukusa.
Oh.
Sasa tunakuja kwenye jiwe letu hili.
Sawa sawa.
Hapa ndo alipokuwa anachota maji. Unaona hii sura,
Ndio.
sehemu hizi za macho zilikuwa ni sehemu ambazo wakati huo zinaonesha vizuri, sehemu ya pua yake, sehemu ya mdomo wake, humu sehemu za masikioni mwake humu, unaona. Sasa hili jiwe hili ndo linalotukosti kila siku lina
Kwa nini msilipunguze? Msema lipunguze.
huwezi ukapunguza mahala kama humu, hapana.
Tunapunguza hiki.
Kesi kubwa nyumbani mwa watu bwana humu.
Sijui. Unaweza ukasababisha balaa nyingine.
Sasa hili lilikuwa lina mavazi uzuri. Kwa hivyo hilo ndo jiwe lenyewe na hili ndo pango lenyewe.
Onja maji.
Hebu jaribu kulichukua, linaonekana vizuri.
Onja maji. Ya. No. No. Kidogo. Chukua tochi.
Hii ndio sehemu ya macho. Macho yanakuwa kama amepofuka hivi. Pua, mdomo. Kuna maajabu mengi. Kwa hiyo hapa wakati amechuchumaa ndo anainuka, mwenzie kamuita,
Hapo ndo alipo. Tena na mtungi ulikuwa ushakuwa kichwani.
anainuka sasa hapo.
Ndo jiwe lenyewe ndo hilo. Basi ya Kizimkazi
Minzi.
kuna jiwe la historia la enzi na enzi, ndio hilo.
Sawa sawa. Kweli nimeliona.
Ndo wanapokuja wazungu wengi hapo wakaangalia, wakapiga picha zao nzuri.
Kweli ukifika huku unatamani kupiga picha na ile eneo, maana
Mbona picha watu wanapiga huku, wazungu kote wanakwenda wanapiga picha zao.
ni pango kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi miko iliyobakia ni hiyo tu ya wanawake wajawazito. Na hii hapa nao inakuwa hii.
Unaona ilishaungana hiyo.
Kwenye geography kuna kitu anakitaga stalagmite,
Sasa Mike.
stalagmite na starlight. Haya ni kama mapango ya Amboni, hayana tofauti sana na huu.
Yana tofauti sana mapango ya Amboni.
Natamani kwa inahitaji ujasiri kweli kuja kuchota maji huku, kusema sababu saa nyingine unakuta shida ndio hiyo kwamba maji yanapatikana hapa tu. Maana ili giza lilopo humu ndani hamna maajabu mengine, labda mtu akilala huku unasikia watu wanaongea ongea, unasikia.
Humu ndo mwao bwana.
Ndio wao bwana, nyumbani kwao.
Humu ndo nyumbani mwao.
Nyumbani kwao.
Tunashukuru sana kwa mwongozaji wetu pale Bwana Ibrahim ambaye Ametuonyesha kile ambacho tulichokuja kukifuata, kuona historia na kuijua historia pia ambayo ilikuwa imejificha ndani ya eneo hili la
Miza Kizimkazi.
Miza wa Miza Kizimkazi. Kwa hiyo karibuni sana na nyie mkaribie pia mje mjifunze mambo mengi ambayo yanapatikana eneo hili tu, msiishie Stone Town Zanzibar, kuna mambo mengi mazuri zaidi. Na ukifika Kizimkazi pia kuna safari nyingine unaweza ukafanya za dolphin kule, dolphin tour. Kwa karibu sana Kizimkazi. Uje ujifunze na wewe, uje utembee, utoke nje, ukutane na watu, ujue mambo mengi.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.